Najua sehemu ambayo naweza.
Usikose uje uweze kukutana na Bwana kwenye kipindi hicho cha maombi ya asubuhi saa 2.
Okay, mpenzi mtazamaji wa F Gospel TV, leo tupo katika makambi ya mtaa wa Tabata. Na leo ni siku ya Jumamosi, ni ufunguzi kabisa wa makambi haya.
Bwana akuongoze na kukumbusha uwahi kwenye mibaraka ya asubuhi saa 2.
Na tumeweza kutembelewa na kwaya nzuri Ambassador kutoka Temeke. Na hapa nipo na moja ya walimu wa kwaya hii ya Ambassador Temeke.
Tangazo la tatu,
Huyu si mwingine ni Angel Magoti.
wazee wa makanisa yote mawili,
Angel Magoti, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za kwako.
Amina. Hebu tuambie una furaha gani leo kuhudhuria makambi katika ufunguzi kabisa wa makambi ya mtaa wa Tabata?
Tabata na Chang'ombe, mnaomba leo jioni ya leo au kesho asubuhi saa 2, tafadhali ripoti ya fedha ya mwezi huu iwakilishe kwa katibu wa mtaa wa Tabata ninayezungumza.
Ni mbaraka na as a choir tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia, vibali ambavyo tumetupatia kuja kuhudumu tukiwa ni vijana wadogo, lakini bado kama kanisa liliona kuna namna vijana wanaweza wakafanya huduma katika makambi haya ya Tabata.
Naomba nipate taarifa hiyo, na wale wakuu wa idara wote taarifa zenu tafadhali mwapatie wahusika ili
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Leo tunaona maajabu, kwaya ya Ambassador Temeke inazidi kukua, kila siku inazidi kukua.
ziweze kufika ili ziweze kutumwa mahali husika.
Hebu tuambie siri ya mafanikio yenu mpaka mnazidi kuwa wengi.
Amani ya Bwana iwe nanyi kwa jina la Yesu, amina.
Kuna kwaya za vijana nyingi sana hapa Tanzania lakini hazikui.
Tupe tuombe.
Kwa nini nyinyi Temeke kila siku mnakuwa? Hebu tuambie ni siri ya mafanikio yenu.
Tunakushukuru Mungu wetu mbinguni kwa muda mfupi wa matangazo na shukrani.
Okay, cha kwanza ninaweza kusema ni commitment ya walimu. Mimi pamoja na Mwalimu Beni tumeanza kwa Ambassador muda mrefu sana.
Jina lako litukuzwe milele na uwepo wako uzidi pamoja nasi na kipindi kingine, kwa jina la Yesu, na kelele seme amina.
As you can see, sasa hivi sisi tumeshapitiliza umri wetu, lakini bado tupo. Mimi ni katibu, yes, lakini hata kabla sija katibu mimi bado nilikuwa niko kwenye chama. Kwa hiyo nasema kwanza ni commitment ya walimu, lakini pili ni maombi.
Bwana wabariki. Tujiandae kwa ibada.
Yani maombi actually maombi ndio kitu cha kwanza. Tumekuwa ni watu wa maombi sana, tumekuwa na muda kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kuombea chama kwamba chama kisirudi nyuma. Tumekuwa tunahimizana sana kuja kwenye chama kwa message, tuna urafiki ndani ya chama, lakini pia tumekuwa na program mbalimbali ambazo zinawavuta wanachama kuja kwenye chama. Kwa hiyo vitu kama hivyo, na kila Jumamosi tuna program kanisani ya baada ile kipindi cha maidara. Sisi akibakigi plain, yani tuwe na event, hatuna event, lazima tuwe na kitu kinafanyika pale. Kwa hiyo hivyo ni vitu vichache ambavyo vimetusaidia mpaka leo. Tunashukuru Mungu, sio kwa nguvu zetu, bali ni neema ya Yesu.
Hebu tuambie sasa, mmezunguka kwenye makambi mengi sana kwa mwaka huu. Hebu tuambie ni hii ni mara ya ngapi sasa mmekuja kwenye makambi haya na mmezunguka kwenye makambi mangapi huko nyuma? Unaweza kutuambia?
Okay, to be honest, sisi hili ndio kambi letu la kwanza. Right, Benny? Yes, hii ndo kambi letu la kwanza sisi kuja kuhudumu as a choir. Tumekuwa tunaalikwa kwenye makanisa tofauti, lakini sio kwenye makambi. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni privilege ambayo tunamshukuru sana Mungu kwa kutupatia kama kanisa la Tabata na uongozi wake liliona kwamba vijana wa mabalozi Temeke wanaweza wakaja kuhudumu katika ufunguzi wa kambi na kufunga kambi.
Amina.
Yeah.
Basi Mungu anakubariki sana, karibuni sana mtaa wa Tabata.
Amina.
Amina. Mpenzi mtazamaji wa F Gospel TV, bado naendelea na mahojiano na waimbaji wa kwaya hii ya Ambassador Temeke. Na hapa nipo na mwalimu mwingine, huyu si mwingine, anafahamika kwa jina Mwalimu Beni. Mwalimu Beni, karibu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Amina. Hebu tuambie furaha yako kwa leo kuhudhuria katika makambi haya ya mtaa wa Tabata.
Unajua hii ni mara ya kwanza mimi tangu nimeanza kufundisha kwaya mabalozi nimealikwa kwenye mwaliko kwenye kambi, hatujawahi kualikwa. Kwa hiyo tumealikwa tu kwenye makanisa mbalimbali, tunaenda sehemu tunaimba, lakini sio kwenye ufunguzi wa kambi au kwenye kambi. Kwa hiyo kwetu hii tumegundua kumbe watu wanatusikia na wanatamani kusikia nyimbo zetu.
Kwa hiyo ni heshima kubwa sana ambayo mtaa wa Tabata umewapatia Ambassador Temeke.
Hii ni heshima kubwa sana. Yaani tumejiona kama kwaya ya kanisa. Yeah, kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri kwetu.
Okay, hem nawe pia tueleze. Angel ameelezea, nawe tueleze kidogo mafanikio ya kwaya yenu. Tunaona kila siku inazidi kukua, watu wanazidi kusajiliwa katika kwaya yenu. Hem tuambie mafanikio.
Unajua kitu kikubwa ni ukitambua unafanya unamtumikia nani, unaelewa? Kwa tumekubaliana kabisa kwamba sisi tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo chochote kile tunachokifanya ni kwa ajili ya Mungu. Alafu kingine ni commitment ambayo tuko nayo. Unaweza imagine mimi niko na kwaya kama 5 6 nafundisha. Kwa hiyo kufundisha kwaya kwangu ni kitu ambacho ukiniambia chagua kula au kufundisha kwaya, naweza nikafundisha kwaya kwanza afu nikamwambia nitakula baadaye. Sio, unanielewa? Kwa hiyo tumeput commitment kubwa sana kwenye hii kwaya, hasa mimi na Angel. Tuna walimu wengine, lakini kwa namna fulani mimi na Angel tumekuwa tukiumia sana kwa ajili ya hii kwaya. Whether kwenye mazoezi, kwenye namna ya kuorganize kwaya na vitu vingine. Wako walimu wengine, lakini sisi wawili tuna, I don't know kwa nini, lakini tuna combination ambayo tukiweka hiyo impact kwenye kwaya kunakuwa kuna impact nzuri.
Pia unaweza kutuambia baadhi ya changamoto ambazo mnakutana nazo, maana ni vijana hawa Ambassador, changamoto najua ni nyingi. Hebu tuambie baadhi ya changamoto mbili tatu ambazo mnakutana nazo katika kwaya hii ya Ambassador Temeke.
Hii Ni changamoto hii ni kwa kwaya nyingi za vijana na za kanisa. Mimi binafsi sipendi kwaya ya matukio, kwaya ambayo inakuwa active kipindi cha makambi au akiwa na mwaliko sehemu fulani anakuwa active. Mimi siko hivyo, kwa sababu kufundisha kwaya mimi ni career yangu, yani ni kitu ambacho nataka ni advance kila siku, umeshanielewa? Kwa hiyo nikiwa na kwaya matukio siwezi ku advance kwa sababu nitakuwa nawaita watu Zimamoto, tunaficha mageti, tunakwenda kuperform. Mimi nataka kwaya yangu hata ukikuta wako 7 unapata test ile ya muziki wakiwa 15, wakiwa 20. Kwa changamoto kubwa ni timing, watu wanachelewa kwenye mazoezi, wanasubiri mpaka kuna kitu mbele yetu ndio wanakuja kwa wingi. Kitu ambacho kwa kwaya nyingi za vijana ambazo naona lazima kuwe kuna motivation fulani, kuna mialiko, kuna nini ndio wanakuja. Lakini tu ukiwaambia waje kwenye mazoezi watakuja wachache, ukitokea mwaliko watakuja wengi. Imagine hili nakwambia Jumanne na Alhamisi tumekuwa na mazoezi hakuzidi watu 30, lakini umeona list ambayo imekuja leo. Unaweza imagine pata picha ya watu ambao walikuwepo kwenye makambi wakati wanafunza karibia watu 50. Kwa hiyo tuna karibu watu 70, lakini watu wanao show up kwenye mazoezi ni kati ya 15 mpaka 20. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Changamoto nyingine ni waimbaji wetu ni wavivu. Hawataki ku advance. Yaani unawafundisha kitu leo, kesho anakuja yuko pale pale anapiga macha. Miaka miwili, miaka mitatu yuko pale pale. Kwa hiyo unaweza kuwa na sauti kwanza una soprano 6 ambao wana advance ni wawili. Kwa hiyo maana yake utakuwa unawapa nafasi hao wawili tu, wengine wewe kuwapa nafasi kwa sababu hawataki kukua. Unaelewa? Kwa hiyo waimbaji wengi na washauri wajifunze kukua. Tunatumia nguvu nyingi kuinvest kwenye kuwafundisha watu wao wanakuwa, ili tuwatumie wote kwa pamoja, uwe na perfection nzuri.
Usioni mwalimu ambao unafundisha kwaya nyingi sana. Hebu tuambie ni kwa namna gani una balance muda wako kufundisha kwaya Temeke na kwaya nyingine mbalimbali?
Ni kitu kigumu kukuelezea sana, hata mimi sijui na balance vipi, lakini kuna watu nawahudumia Jumapili asubuhi. Watu inabidi wa fix ratiba zao ili mimi ziendane na mimi. Umeshanielewa? Kwa hiyo huwezi kuniambia niende saa 8 wakati saa 8 natakiwa nikutane na balozi Temeke. Kwa hiyo inabidi uanze asubuhi. Unaelewa? Au nitakwambia tukutane Jumatano kwa sababu Jumanne nitakuwa na mabalozi, na tukutane Ijumaa kwa sababu Ijumaa Alhamisi nitakuwa na mabalozi. Kwa hiyo kuna wakati huku namwachia Angel na nao kwa baada kidogo na push. Kwa sababu sisi tunakwenda kusaidia tu kazi inuke. Sio kama mimi ndo nakuwa mwalimu wa ile kwaya. No, una push, unawapelekea vitu vipya then unawaacha waendelee na shughuli zao.
Basi mwalimu, Mungu akubariki sana. Karibu sana katika makambi ya mtaa wa Tabata.
Amen.
Mpenzi mtazamaji wa F Gospel TV, karibu karibu katika makambi ya mtaa wa Tabata. Leo ni siku ya Jumamosi, tuna kesho na kesho kutwa. Karibu sana, ujiandae kukutana na Mungu wako. Hii ni F Gospel TV.